Siku ya jana kulikuwa kuna taarifa kutoka kwa klabu ya Yanga ambapo walisema kwamba wamefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Sasa katika hatua nyingine klabu ya Yanga walimtangaza kocha wao mpya ambaye ni Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Mbali na uzoefu alionao, pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu la Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa USM Alger. Sasa kuna hii hapa taarifa pia imetoka kutoka katika klabu ya Singida Black Stars ambao wametoa hii taarifa kwa umma. Wanaandika, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya habari na mawasiliano, Singida Black Stars, Februari 5. Sasa inaonekana klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Black Stars wameingia kwenye mvutano kwa sababu siku ya jana miongoni mwa taarifa ambayo ilikuwa kubwa ya kimichezo ni pamoja na klabu ya Yanga kuachana na kocha wao Ramovic na kumtangaza kocha mpya ambaye anatokea Singida Black Stars. Na Singida Black Stars sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram wametoa taarifa hii hapo kwa umma na wakilalamika na wakisema wamepokea kwa mshtuko na masikitiko. Naona comment ni nyingi sana hapa. Moja kati ya wadau wameandika shida mnalala sana. Mtu mwingine ameandika acheni kujitekenya gongo wazi B. Mtu mwingine ameandika hii ndio story ya Suche na Kapeto, yani ni shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri. Mtu mwingine ameandika shida mnalala sana, utopolo ni majambazi. Mtu mwingine ameandika sisi ya kwetu ile ya kwanza, hii haituhusu. Mtu mwingine ameandika kulala tu kuposti mapema. Mtu mwingine ameandika hii ligi yetu imenajisiwa na Yanga na hawa jamaa wasioeleweka jina kutoka Singida aisee, ni aibu na fedhea kwa kweli. Mtu mwingine ameandika mwanzo waliposti walikosea tarehe. Mtu mwingine ameandika punguzeni pressure, ni mshtuko tu, sio mshituko. Mtu mwingine ameandika mnajizima tu data. Mtu mwingine ameandika na hii ni futu, yani dada anamshangaa mdogo wake. So hizo ndizo baadhi ya comment hapo. Uongozi wa Singida Black Stars ukitoa taarifa ya kupata mshtuko kabisa wa dhati kwa sababu ya kile kitu ambacho kimefanywa na klabu ya Yanga. Na klabu ya Yanga wenyewe pia walitoa kabisa hapo sifa za kocha wao, wanaonekana kutokuwa na shida na tayari wamesha mtambulisha kabisa na inasemekana ni kocha wa klabu ya Yanga. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.